Naam, habari, karibu sana mtazamaji wa Perfect Bongo TV, na leo bwana tumekutana na Alhaj Dr. Sulle. Tuko na mengi ya kuzungumza naye kwa ajili ya kupata elimu, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hivyo karibu sana kwa ajili ya exclusively. Bwana Shehe, kwanza assalamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwema kabisa shehe.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tupo salama. Mwenyezi Mungu bado anatuazima uhai, tunapumua bure juu ya ardhi aliyoiumba. Kikubwa sisi ni kumshukuru.
Sawa, nimeona ukizungumzia kuhusiana na mambo ya hasad na uchawi. Kuna kitu nataka nijue hapo, kuna utofauti gani kati ya hasad na uchawi? Yaani uchawi ni nini na hasad ni ipi?
Asante. Uchawi ni kitu kingine na hasadi ni kitu kingine.
Okay.
Isipokuwa madhara yake yanafanana kama ilivyo malaria, typhoid na UTI. Maumivu yake yanafanana. Dalili za mtu mwenye UTI hazina tofauti na dalili za mtu mwenye malaria na hazina tofauti na mtu mwenye labda typhoid. Haya magonjwa dalili zake zinafanana, labda kama ni homa, chemka, maumivu ya kichwa, kutapika. Na hasadi na uchawi dalili zake zinafanana.
Okay.
Hasadi ikiingia katika ndoa, ndoa inavurugika. Uchawi pia ukiingia katika ndoa, ndoa inavurugika. Hasadi ikiingia katika afya, afya inatetereka. Na uchawi pia ukiingia katika afya, afya inatetereka. Hasadi ikiingia katika uchumi, biashara zinaharibika. Na uchawi pia ukiingia katika uchumi, biashara zinaharibika. Hasadi ikiingia katika, ikitengeneza vifungo, hupati kazi, na ukiwa na kazi utafukuzwa bila sababu, na ukinusurika sana utakuwa unaandamwa na madeni, yani pesa haitakutosha. Na hivyo hivyo uchawi unavyokuwa. Kwa hiyo hasadi dalili zake zinafanana sana na uchawi, lakini pia zinafanana sana na mizimu mibaya, lakini pia zinafanana sana na majini wachafu. Vitu vinne hivi vinafanana sana dalili zake vinapompata mwanadamu. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa wajifunze, hasadi ni nini na uchawi ni nini? Uchawi ni utaratibu wa nguvu za giza unaotengenezwa na mwanadamu kwa malengo ya kumharibia mtu, na hapa hutumika vimbatio tofauti tofauti. Yawezekana mtu akachukuliwa nyayo zake ama kivuli, au mtu akasukumiwa uchawi kwa jina lake, au mtu akachukuliwa mate yake kamasi lake na kadhalika.
Okay.
Au akategewa njiani, watu akipita, mtu akapita lile tatizo likampata, au na mengine ya mfano wa huo. Huo ndo uchawi. Kwa uchawi ni vimbatio na ni vitu tofauti tofauti, kwa sababu uchawi unatumika kwa hivi vitu vya duniani vinaweza, ambavyo tunavitumia katika matumizi ya kawaida, vinaweza kutumika na vikaleta madhara. Si sawa sana kuvitaja, kwa sababu tunaweza kuwafundisha watu vitu vibaya kuvifanya. Lakini kimsingi vitu hivi tunavyoishi navyo vinaweza kuwa uchawi. Unga wa ugali unaweza kuwa uchawi.
Unga
Mahindi ya kuchoma yanaweza kuwa uchawi. Mabunzi ya mahindi yanaweza kuwa uchawi. Umeyatumiaje na kwa malengo gani ndio yatabadilika, yawe chakula, yawe pombe au yawe uchawi ya mdhuru mtu. Lakini hasadi ni kitu kingine. Hasadi ni imegawika makundi mawili, kuna hasadi alqalbi na kuna hasadi alain. Kuna husuda ya moyo na kuna husuda ya jicho. Yaani kuna watu macho yao yana hasidi, yana hasidi ndani ya macho yao. Yaani jicho la mtu limeumbwa kihasidi hasidi.
Mtu yoyote ama
baadhi ya watu, yeyote anaweza kuumbwa nalo kulingana na mfumo wa nyota alionao mwanadamu. Unajua kuna watu nyota zao, maumbo yao ya ndani ni mahasidi. Yaani akilitazama jambo lako au akilisemea vibaya linaharibika Automatically.
automatically.
Na anaweza kuwa mkeo, anaweza kuwa mumeo, anaweza kuwa mwanao, anaweza kuwa babako, anaweza kuwa ndugu yako. Baadhi ya watu wanaweza kukumbuka, mimi story ninayosema hii watu imewapata. Mfano, mwanamume anataka kujenga au anataka kununua gari, alafu mke hataki, akamshauri mumewe, mkewe, mke wangu, mimi mwaka huu nataka kununua gari, natamani kutembelea gari.
Pesa hii nikipata gari nitanunua inshallah. Mwanamke anaambia kwa nini tununue gari badala tujenge? Kwa nini tununue gari badala tufanye kitu fulani? Alafu mwanamume kwa nafasi yake anasema mimi mwanamume nimeamua nanunua nini? Gari. Kwa muda ukifika nikipata pesa nanunua gari. Basi kile kitendo cha mwanamke kusema tutaona kama hiyo gari utanunua, hiyo gari hanunui. Yaani atapatwa na majanga na hiyo pesa atakosa na hiyo gari hatonunua. Kwa hiyo hasadi ya kwanza ni ile ambayo mwanadamu anaifanya bila ya kukusudia, na kuna hasadi ya pili mwanadamu anaifanya kwa kukusudia. Sasa iko hasadi ya kutazama, iko hasadi ya kufikiria. Kuna mtu mwingine jambo zuri akiliwaza tu kwenye moyo kwamba ai, fulani anapata hiki, yaani kile kitendo cha kuwaza fulani kanunua gari, basi hiyo gari itakuwa majanga, itaharibika mpaka inakufa. Hiyo nyumba itapata majanga, itapigika moto tu. Huyo mtoto aliyezaliwa, kuna mtu akimuona tu atapigwa majanga, ataugua mpaka afe au apoteze afya, aonekane hajulikani anaumwa nini. Kwa hiyo hasadi na uchawi ni vimbatio viwili, nguvu za giza mbili zinazoweza kuharibu maisha ya mwanadamu katika mifumo yake kiuchumi, katika mifumo yake kimaisha kwa maana ya afya, lakini hata yanaweza kuharibu pia mahusiano ya kijamii.
Okay.
Naam.
Sawa, nafikiri umezungumza vyema. Lingine nataka tuzungumzie kuhusiana na ishu nzima ya kuchinja ama kufanya kafara kwa ajili ya kupata mafanikio. Hii imekaaje kielimu zaidi? Kwa sababu tumeona hata baadhi ya viongozi wa dini wengine wa Kikristo wanahimiza waumini wao kuchinja, ama wengine wanafanya tuseme kama kafara kwa ajili ya dua ya mafanikio. Kuna siri gani iliyojificha kati ya kumwaga damu ama kutoa kafara na kupata mafanikio?
Kwanza swala la kumwaga damu haliko tu kwenye mafanikio kwa mujibu wa Uislamu. Maanake sasa najibu kwa mujibu wa Uislamu. Kazi au jambo la kuchinja, kumwaga damu mnyama halali, na hapa nieleweke vizuri, kumwaga damu mnyama halali ni mbaya na ni haramu katika Uislamu kumwaga damu ya binadamu, na ni haramu katika Uislamu kumwaga damu ya mnyama haramu. Hapo nimeeleweka vizuri?
Binadamu na mnyama haramu.
Hivyo viwili ni haramu. Kwa hiyo uruhusiwi kumwaga damu ya binadamu ili ufanikiwe au uondoe tatizo. Uruhusiwi kumwaga damu ya mnyama haramu kama nguruwe na wengine ili ufanikiwe au uondoe tatizo. Hivyo viwili katika Uislamu ni haramu. Halali kumwaga damu ya mnyama halali wa kufugwa kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, hawa ni halali kuchinja kwa lengo la kufanya kafara. Hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wanatakiwa wajue swala la kuchinja ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar. Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar, wewe Muhammad tumekupa rehema na neema nyingi kwa kukupa mto wa Kauthar. Faswali rabbika wanhar, kwa neema nyingi tulizokupa wewe na umma wako, simamisheni sana sala na chinjeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuchinja ni amri ya Mungu kwa mtume, kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mungu kataka watu wachinje? Kwa nini Mungu kataka watu wachinje? Ziko sababu mbili kuu ambazo zimesababisha Mungu kuruhusu kuchinja wanyama, sio watu, kuchinja wanyama, sio wanyama haramu, kuchinja wanyama halali. Kwa nini Mungu karuhusu wachinjwe sana? La kwanza, faida za kibiolojia, za kisayansi, wanyama wengi unapokula wana virutubisho katika mwili. Faida za kispiritual, kuchinja kunamsaidia mchinjaji kuwasaidia wasio na uwezo wa kuchinja, kwa sababu wako maskini anaweza akakaa mwaka hajala kuku.
Ni kweli.
Ukichinja, ukitoa sadaka, unawalisha sadaka, hiyo ni faida na unapata thawabu kwa Mola wako. Lakini faida nyingine ya kuchinja ni kufanya tunaita bima. Ndio maana katika sheria ya Uislamu kuna kitu kinaitwa akika, sio ha, haianzi na H, inaanza na A. Akika. Ukisikia msomee mtu akika, maana yake umchinjie. Na mtoto wa kiume anachinjiwa kondoo wawili, amini, anachinjiwa mbuzi wawili madume au mbuzi mmoja jike. Yaani mwanamume anachinjiwa mbuzi wawili, mwanamke anachinjiwa jike mmoja katika mbuzi au kondoo. Nimeeleweka sawa sawa?
Yani, okay.
Sadaka. Maanake mtu yoyote akizaliwa Ili umfanyie bima ya afya, akipata ajali asivunjike, asipatwe na majanga, mikosi mikosi isimwandame, majini wachafu simwandame. Akizaliwa tu siku ya saba anatakiwa achinjiwe akika, na hapa atachinjiwa mnyama. Lengo la kuchinja mnyama, kumwaga damu, ni kumlinda huyu mtoto asikumbane na visanga katika maisha. Ndio kusema watu wengi tunakumbwa na visanga katika maisha, hatujachinjiwa. Yani wengi tumezaliwa tumekuwa tu kwa kudura ya Mungu. Hatuna protection, hatuna ile kinga ya bima ya maisha juu ya maadui ambao ni uchawi, hasadi, mizimu na majini wabaya. Hatuna hivyo kinga. Na kinga yake ni kuchinja mnyama, na anapochinjwa mnyama anapoliwa havunjwi mfupa, ila anapachuliwa kwenye joint wakati wa kuliwa. Ndio maana Mtume sasa yeyote mwenye kufanyiwa akika, ajali yoyote ikikutana nayo hatovunjika. Huwezi kuwa umesomewa hakika alafu uvunjike katika ajali katu abadani. Yaani bora ufe, sio kuvunjika. Ni kinga kubwa.
Okay.
Lakini hakika amini, kuchinja mnyama pia kuna kufanya protection baina yako na mashaitani. Kwa hiyo kuchinja kuna kusaidia kukukinga na maadui wa kijini na uchawi ambao huoni. Lakini kuchinja kunafungua milango ya mafanikio. Faswali rabbika wanhar inna shani huwa akal abatar, kwamba ukukuchinja pia kuna kupelekea wewe kuwa na mafanikio makubwa. Kwa nini? Inna atainaka alkauthar, Mtume amepewa mafanikio makubwa na umma wake. Kwa hiyo kuchinja kunaweza kusababisha kufungua, na watu wengi waliokuwa wanachinja mara kwa mara kwa lengo la kutoa sadaka, kwamba mimi Mwenyezi Mungu nachinja mnyama huyu, natoa sadaka na wafurahisha watu wale chakula hiki wale nyama hii, ili Mungu na wewe unifurahie, biashara zangu ziende, basi hao watu wamefanikiwa kiasi kikubwa. Na wengine wamechinja from zero to bilionea au milionea. Yani alikuwa na maisha magumu, lakini kwa tabia za kuchinja na utaratibu sahihi wa kuchinja amejikuta amefungukiwa na maisha yamekuwa mazuri.
Kwa hawa watumishi wa Mungu, wachungaji wa Kikristo, mfano Prophet IPM huwa na utaratibu wa kuchinja, anafuata misingi ya dini ya Kiislamu.
Kuchinja ni kanuni ya dini ya Kiislamu, kwa sababu hakuna nabii aliyechinja ambaye si Muislamu. Unachotakiwa kujua, mitume na manabii wote walikuwa Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Ndio maana Qur'ani inataja mitume 124,000 kwa katika hadithi za Mtume sallam, lakini Qur'ani inataja mitume 25, manabii 25, na wote waliotajwa mle walichinja. Kuna Musa mle alichinjwa, Ibrahimu alichinja, Nuhu alichinja, Isaka alichinja, Yakobo alichinja, Yesu na wengine wote walichinja. Kwa hiyo kuchinja ni utaratibu wa dini ya Kiislamu.
Kwa yeye yuko sahihi akiwa Mkristo na anachinja.
Kwa nini asiwe sahihi? Kwa sababu kuna vitu ni vya kidini na kuna vitu ni vya kijamii. Hiyo kwanza inatakiwa ieleweke. Viko vitu vya kidini na viko vitu vya kijamii. Kuchinja kwa maana ya lengo la kutoa sadaka ili mambo yako yaende, hii haiangalii. Ila kuchinja mnyama awe halali kuliwa na Muislamu, hiki ni kitu kingine. Mkristo akichinja kwa lengo la kutoa sadaka ili ya kwake yaende, atakachinja kwa jina la Yesu wake, madhali katimiza tendo la kuchinja, na kwa kuwa Mungu ni Arrahmani, anarehemu kila kiumbe, atampa na atamfanikia, kwa sababu kwenye swala la mafanikio Mungu hajaangalia dini. Ndio maana wako Waislamu wanaswali swala tano, maisha yamewapiga, na wako wanaosema Mungu hakuna, lakini Mungu kawapa mali mpaka pakuweka hawana. Kwa Mungu kwenye swala la mali ya kuangalia imani wala yakini yako juu ya Mungu, hiyo amejifungisha mwenyewe ya masharti kwamba atampa anayemshukuru na anayemkufuru. Kwa hiyo kuna kuchinja kwa namna mbili. Kuna kuchinja kwa maana ya chakula kiwe halali kuliwa na Muislamu, na kuna kuchinja kwa maana ya kutafuta kafara ya kuleta ukaribu baina yako na Mola wako katika mambo yako. Hiyo Mkristo anafanya, haina shida, na Mungu atamjibu yuko sahihi, si anachinja.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Tatizo liko wapi?
Lakini pale inakuwa sio haramu sasa.
Inakuwa haramu kwenye nini? Haramu kuliwa na Muislamu. Yule mnyama anakuwa haramu kuliwa na Muislamu, kwa sababu katika nguzo za Uislamu za kuchinja ziko tatu, kama kumbukumbu zangu zitakwenda vizuri. Ya kwanza, kutaja jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja. Ya pili, kutenganisha kichwa, na ya tatu, uwe Muislamu mchinjaji. Kwa hiyo sharti za kuchinja ni ngapi?
Tatu.
Ya kwanza, kutaja jina la Mwenyezi Mungu, yaani wakati wa kuchinja useme bismillahi Allahu Akbar. Hayo ndo maneno ya kuchinja. Lakini huyu msemaji, sharti la pili, Awe Muislamu. Sharti la tatu, kile anachokichinja akitenganisha, akitoe uhai. Ukifanya hayo matatu, yakitimia hayo matatu tu, halali kuliwa na Muislamu yoyote bila ya kujali mchinjaji mwanamke au mwanamme. Sababu mwanamke anaruhusiwa kuchinja. Lakini Mkristo akichinja kwa jina la Yesu, kitakuwa kichinjo kinachofanana kula yeye, ni kichinjo halali kula yeye, ni kichinjo kinazoweza kuleta matokeo ya majibu ya haja yake, lakini kitakuwa haramu kuliwa na Muislamu.
Katika taratibu za Ukristo pengine walikuwepo labda watu au manabii nyuma huko ambao walikuwa wanachinja tofauti na Uislamu.
Hebu rudia hilo swali.
Katika taratibu za dini za Kikristo ama maandiko, inaruhusiwa kwa Mkristo kufanya kafara kama vile kuchinja mbuzi kwa ajili ya mafanikio?
Hilo angeulizwa IPM sasa.
Wewe unafahamu.
Naona? Muulizeni IPM, yes ndio nabii wa Kristo. Sasa unaniuliza mimi, unataka kunigombanisha na ndugu yangu. Mimi alishasema mimi kaka yake ananiheshimu, mimi sitaki kumradi hapa.
Sikugombanishi, lakini
Mimi namheshimu pia IPM. Cha kufanya muulizeni, hivi manabii waliopita wa Kikristo walikuwepo, walichinja? Nakumbuka Ukristo umeanza miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani, mwaka 47. Yesu, Paulo na mwenzake Barnaba na Petero ndio alikwenda Tarso kumtafuta Sauli, wakakaa mwaka mzima, wakakusanyika, wakaanza kanisa. Mwaka 47 AD, miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Sasa au 14 baada ya Yesu kuondoka duniani. Sasa kuanzia mwaka 47 kuja huku kuna nabii alishuka. Maana swali lako unapouliza lazima tukubaliane, baada ya Yesu kuna nabii alishuka Mkristo? Hilo swali jingine. Sasa mimi ndio maana swali jambo, hebu mzigo mbebesheni mdogo wangu wa IPM kwanza.
ninachoamini wewe maandiko ya Kikristo unayafahamu na ya Kiislamu unayafahamu.
Ndio maana nimekuuliza kama Ukristo wenyewe umeanza miaka 14 baada ya Yesu kuondoka duniani, baada ya mwaka 47 kuna nabii yeyote alikuja akawa Mkristo? Utapata majibu kuwa kuna nabii alichinja au magumashi. Majibu unayo.
Kwa hiyo IPM yeye anamfuata nabii gani?
Unaniuliza mimi jamani? IPM bwana anamfuata Uislamu, mfuata Muhammad, ipo siku atasilimu. Mimi sina mashaka atarudi kwenye Uislamu wa IPM. Muda sio mrefu inshallah. Na mimi namuombea Mungu asiondoke duniani ila Mungu amemrudisha katika Uislamu. Namuombea sana Mwenyezi Mungu.
Unamuona kabisa akirudi kwenye Uislamu?
Namuona kwa sababu vitu vingi anavyofanya vinaendana na dini yake ya asili. Ukweli anaendana na vitu vya dini yake ya asili.
Ni dhambi Muislamu akiwa msikitini pengine labda kumtaja Yesu au kufanya kitu chochote cha dini ya Kikristo?
Kwa mfano,
Kwa mfano ukiwa msikitini labda alafu ukamtaja labda Yesu ama ukaapia kwa namna ya Kikristo
ndio nataka mfano sasa. Ukisema tu mimi sina majibu,
ukasema Bwana Yesu asifiwe,
sio haramu.
sio haramu. Kwa anavyokuwa anasema wallahi wa billahi, IPM yuko sahihi akiwa kanisani.
Sikaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, anaonyesha yeye anamwamini Mungu wa Waislamu. Sasa hapo tena una mashaka na yeye kurudi kwenye Uislamu.
Sawa Shehe, turudi kwenye swala la kuchinja, tumalizie ile swala la kuchinja, na hapo ulipozungumzia kwenye hakika. Hii imekuwaga ni pointi ambayo watu wengi wanasema kwamba Waislamu wengi huwa ni wachawi au washirikina ama wanatumia mambo ya majini na nini, na ndio maana hata mtoto anapokuwa anazaliwa pale, anapokuwa anaadhiniwa, sijui inakuwa anaunganishwa katika hizo madhabahu za kijini, na hata anapofanyiwa hakika ile ni kafara ambayo anaunganishwa na mambo ya kishirikina ama mambo ya kijini. Hili swala, hii hoja kwanza uliwahi kuisikia na unaipokeaje ama unaweza ukaizungumzia vipi?
Hiyo hoja mimi nimeshawahi kuisikia, lakini naamini wanaosema hivyo wana uchache wa elimu katika maandiko matakatifu ya Mungu kuzungumzia habari ya mitume na manabii. Hakuna mtume na nabii ambaye hajachinja katika vitabu vyote vya Mungu. Kwa muktadha huo, mtu anaposema ukichinja unajiunganisha na madhahabu za majini, anachanganya maneno tu na kutokujua. Lakini jingine, kama kuna jambo haliwezi kuepukika katika maisha ya mwanadamu ni kuwa karibu na majini. Yaani hilo jambo haliepukiki.
Kuwa karibu na jini mwanadamu hawezi kuliepuka,
Kama ambavyo mwanadamu hawezi kuepuka kupumua,
maanake hata hapa tulipo kuna majini.
ya kufa mtu, tena wao ni wengi kuliko sisi. Yaani kinachofanya watu tusijue uwepo wao, yale maombi ya yule bwana mkubwa wa kwanza jini aliyeumbwa na Allah. Alipomuumba jini alimwambia tamani kwangu vitu Chochote nitakupa. Yule akatamani vitu vingapi? Alimuomba vitu vitatu. Cha kwanza alimuomba Mwenyezi Mungu asionekane kwa macho ya nyama. Cha pili alimuomba apate umri mrefu unaobadilika badilika, na cha tatu aliomba kubadilika umbile kulingana na mahali alipo, yani aruhusiwe kuvaa umbile la kiumbe yoyote mfano wake. Sio, inaeleweka sawa sawa? Kwa hiyo jini anaweza kuvaa umbo la mnyama, jini anaweza kuvaa umbo la ndege, jini anaweza kuvaa umbo la binadamu, jini anaweza kuvaa umbo la dudu, la mdudu na kadhalika. Sasa ile sifa ya kuto kuonekana ndio inafanya watu wengi wanahisi hakuna majini, lakini nataka nikwambie maisha ya kawaida tunapoishi katika surface ya dunia, majini ni wengi kuliko binadamu.
Utaamini vipi hiyo? Na mtu mwingine hajaisikia hata story, anaonaga tu ni story tu hizo.
Sasa huwezi kuamini mpaka usome vitu vyote. Ili kuviamini mpaka usome, ujue kwamba ukweli wa hayo mambo yapo, la kwanza. La pili, uwe na macho ya jicho la tatu la kuonea hivyo viumbe. Unalo jicho la tatu, hauna macho ya nazi tu, kazi yake kukaa, yaoni popote, yameziba maji. Anayejua hayo ni mtu mwenye elimu au mwenye jicho la tatu, ndo anajua kwamba duniani viumbe wana nguvu.